Leo niko na moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri katika sekta ya uigizaji. Sura yake sio ngeni ukimwona, kwa sababu wewe unamtizama kupitia ZamaradiTV hapa Instagram, lakini pia pale YouTube. Kama umesha subscribe YouTube channel yetu utakuwa unamuona vizuri. Anaitwa Dada wa Kazi. Leo yuko hapa Sabasaba kwenye Meet Your Star. Mambo mrembo?
Safi.
Kama kawa?
Kama kawa.
Mbona sauti iko chini ndugu yangu? Au ndo kwamba unahisi kwamba tupo na mzee nani pale? Sawa, leo uko Sabasaba kwenye Meet Your Star. Hebu tuambie kwa haraka haraka, wewe Meet Your Star unaizungumzaje?
Meet Your Star ni swala zima ambalo limeorganiziwa na CEO wetu Zamaradi Mketema. I appreciate kwa hiko kitu dada, umewakumbuka wasanii, inawakutanisha wasanii wote, wafanyabiashara na wale hata ambao hawafanyi biashara. Hii ni fursa ambayo kubwa sana kwa wale wasanii wote ambao wanafanya biashara. Kwa hiyo Meet Your Star inawasogeza pia wale wasanii wawe karibu na mashabiki zao, mbali tu na kuwaona wanaigiza, wanafanya, wanaimba, wanafanya nini, lakini pia msanii ana kitu chake kingine. Kwa hiyo kuja kwako tu ndio hiyo kumeet inakuwa pia inakuongezea, pamoja kwa unamsupport kwenye kazi zingine, lakini pia unamsupport kwenye biashara yake. That's why nipo hapa katika Meet Your Star.
Kwamba tutegemee na wewe utakuwa na labda na biashara yako ambayo umekuja kuionesha, kwa sababu tayari ni star, umeshaenda mjini ujue. Wewe mjini hupo. Kwa hiyo mashabiki zako ambao wanakufuatilia, una banda na kama una banda, je, una biashara gani?
Kwa sasa hivi kwa mwaka huu bado sijajaliwa, sijajiandaa kwa biashara yoyote. Nipo katika timu ya ZamaradiTV. Kwa hiyo tuko pamoja hapa. Kwa hiyo kwa watu wote ambao watakao kuja watanikuta katika banda la ZamaradiTV.
Sawa, hebu tuizungumzie kwanza idea ya Dada wa Kazi ilitokea wapi, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo katika ofisi ya ZamaradiTV pale, lakini umeweza kupata nafasi kama mwigizaji. Tudokeze kidogo, wazo lilitokea wapi na ikawaje kawaje?
Idea ya dada wa kazi ilitokea kwa bosi mwenyewe, na pia alikuwa anaangalia fursa, kwa sababu tasnia yetu ina sasa hivi ukiangalia kuna mfumuko wa tamthilia nyingi sana. Kwa hiyo akaangalia je na kitu gani cha kitofauti, ndio ikaja hiyo, kwa sababu tuwaguse pia wadada wa kazi, ikaja hiyo engo ya dada wa kazi.
Na kwa nini wewe?
Nadhani kuna vitu aliviona kwangu akahisi nitaweza, na pia alikuwa anahitaji mtu mpya.
Vitu gani hivi? Hebu tudokeze kidogo tuweze kuvijua, labda mwenzetu tumeshakuwa na mambo si mabaya.
Kipaji kinaonekana. Bosi wetu ana jicho pana sana akimwangalia mtu, kwa sababu mimi niko na wewe pale, wewe ulikuwa unajua mimi nipo kwa ajili gani, lakini nikajikuta nipo katika hiyo tamthilia ya dada wa kazi. Kwa hiyo jicho lake kubwa liliniona, akaamua kwamba naweza nikafit kukaa pale kwenye dada wa kazi, na hivyo mjini imefika.
Sawa, mjini umeshafika na mjini imeshafika, watu wengi wanaitizama, lakini pia neno lako kwa wale wafanyakazi ambao tunajua kwamba wapo kwenye nyumba za watu wameajiriwa, wanafanya kazi. Na moja kati ya sini ambayo kati ya sehemu ambayo niliipenda zaidi ni pale mamako anakuja anakuomba shilingi 10,000. Alafu mara pap anatokea bosi wako yule mama wa nyumba yule mwenyewe. Alafu unamwambia shika hela, nenda nenda nenda. Alafu anasema bosi wako mbaya. Una kipi cha kuambia sasa watu wajifunze, wadada wa kazi wasitembee labda na wame wa mama wenye nyumba na vitu vingine?
Kitu cha kuambia wadada wa kazi, kwanza waichukulie hii dada wa kazi imekuja kama, tukiachilia tu mbali na tamthilia, lakini ni kama project ya kuwaambia, tunawaambia watu dada wa kazi ni mtu muhimu sana, kwa sababu katika familia zetu sasa hivi hakuna mtu ambaye hahitaji dada wa kazi. Kila mtu anahitaji dada wa kazi, na sio tu dada wa kazi, kuna wengine wanatumia ma house boy, unaelewa, lakini sisi tumeamua kulifikisha hili kwa sababu madada wa kazi ndo wengi wanakuwa wanatumika. Lengo, madada wa kazi wanapitia vitu vingi. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo tunavifanya mule madada wa kazi wanafanyaje? Wanapitia. Tunataka kuonyesha jamii kwamba hivi vitu vinafanyika, sio tu kwamba labda kwa kupitia yale maigizo yetu ndo vinaonekana. Hapana, hivi vitu ni kweli vinafanyika. Kwa hiyo madada wa kazi wasijisikie mimi ni ambassador wao, na wategemee vitu vizuri vingi kutokea tamthilia ya dada wa kazi na hata kwangu mimi mwenyewe.
Wajifunze nini kutoka kwako?
Zile tabia ambazo nazifanya mule, kama mtu dada wa kazi yoyote ana zile tabia, aachane nazo.
Kwa tuseme wasijifunze zile ambazo tunazifanya mle ndani.
Yani wasijifunze zile tabia. Kama kuna dada wa kazi ambaye anafanya vile vitu, aachane na vile vitu. Lakini kuna vitu vingine pia ni vizuri navyovifanya wavichukue. Vile vibaya inakuwa ni katika lengo ya kuwaelimisha. Na ile dada wa kazi sio tu kwangu mimi, ndio maana kuna yule mama pia Mrs. Samson. Kwa hiyo kuna mabosi wa aina vile. Kwa hiyo inabidi pia mabosi nao wabadilike, wajue jinsi ya kudili na hawa madada wa kazi na hao wengine ambao kama wameajiri mahouseboy.
Sawa.